Msanii wa muziki wa Bongo Flava Gigy Money leo ilikuwa ni birthday yake, na kwenye kusherehekea siku yake hii ya kuzaliwa ameamua kutoa chochote kitu kwa watoto wenye uhitaji, naye amefanya tofauti kabisa. Alianza kuzunguka Mwenge na sehemu nyinginezo kuwapa wale watoto wa mtaani chakula pamoja na mavazi, na hapa tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye na kuna mengi sana aliyazungumza kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na hiki ambacho amekitoa, lakini pia kuhusiana na ile kauli ambayo alimwambia mama yake, kauli ambayo ilimkwaza sana mama yake mzazi. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho amekizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ukishamaliza hapo unajisajili, unaanza kucheza mchezo wote wa kasino kuanzia shilingi 500 hizo ili uweze kujishindia magari. Lakini pia kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Kwa nini sasa usiweze kujishindia pesa, magari? Nafasi unayo, cheza na PMBet. Sasa hebu tumsikilize Gigy Money hiki ambacho amekizungumza.
Tumetoa chakula, tumetoa nguo za ndani, crop top, tight, boxer kwa watu wa kiume. I think kuna vitu vidogo sana, they say little thing called love, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini mahitaji madogo madogo sana yanatutatiza binadamu. Kama mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mazingira na mamangu alikuwa hai, na naelewa, kwa najua hiyo hali. Au unakuta labda mtoto wa kike nguo ya ndani inamtatiza, tunapata period kila mwezi, unaelewa?
Yeah.
Kuwa mtaani hakumaanishi kwamba wewe period imekata. Unanielewa? Yaani bado utapata period, utapata siku zako, hedhi ni kitu ambacho amekiumba Mungu. Kwa hiyo sio kila muda, kila mwaka mimi nikienda nitoe pedi sababu sina kampuni ambayo nasimama nayo. Hapana, naweza kufanya vitu vingine. Na nahisi hata kwa sababu yao wameweza kunifanya nimepata riziki.
Sure.
Na hawajui. Mimi nilienda sehemu kwa ajili ya kuomba sponsorship. Nilivyomwambia tu Jay, na shida. Nataka kuwapa kitu watu ambacho labda hawategemei watapewa na mtu tu barabarani. Kwa sababu hakijakaa kwenye thamani sana, ila mwanamke ni vazi la ndani, mwanaume vazi la ndani. Yaani wewe unaweza ukavaa nguo zako nje, ila ukivua nguo kama nguo yako ndani mbaya, yani wewe ni mbaya. Umeelewa? So I was like, let me do this. Na kitu kingine kinachomtesa sana Mtanzania, unaambiwa Mtanzania amani yake ni tumbo. Ikiwa tuna njaa tunafanya chochote. So Mtanzania amini duniani. Homeless people au watu wenye uhitaji au wanatuoshia magari na kutuambia sijui nipe buku 200. Sio kila muda unakuwa nao, lakini kama unaweza kuwapa wote kwa mara moja zaidi ya 200, ndio nimeona birthday yangu hii pia I think nimefanya vitu vingi pia kumpendeza Mungu, vya kutokumpendeza Mungu pia. Unajua mimi binadamu nishatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutaka watu wanione boss baby mjini, taka master wenzangu waje, lakini kuna muda mwingine unapata fedhea, unapata makasiriko, hasira, they don't really appreciate unachokifanya, si ndio?
Yeah. Sure. Yeah.
Ile ni pesa na yale ni mapambo na ile ni thamani unawapa. So this time I just see like instead of kwenda kuwatafuta na kualika mialiko, nilipie kadi, ni print majina yenu moja moja. Maana kila mtu ana jina lake, naanza na Shiva, mwingine ni Aoma, mwingine anaitwa Nganga Nganga, mwingine Kwasu. Kwa hiyo unakuta hawa Wachina ni product tu na sisi wote ni Wachina.
Sure.
Yaani wewe ni wasanii msanii, unajua wewe Mchina si umeimportiwa, mwenyewe niko imported hapa.
Ndio.
Kwa everybody is special. But what about these people? Are they feeling special like we feel navyoalika, navyowafuata, navyowapikia, kwa sababu unashona gauni unahisi you are so special? No. But these people, they never knew nakuja, they don't know me, but I feel home, bro. I feel love kwa mara ya kwanza. Yaani unajua ile kuna mtu anakuja kwenye party yako anapendeza kuliko wewe sasa.
Ndio.
Anakunyong'onyeza. Unamwangalia wewe nilikutuma. Hujui kama hii rangi nimevaa birthday girl. Hayo yote ya nini tuamke asubuhi kwenye viblacket vya kutrend. So this time I think si kama hatutokula bata. Tunakula bata. Tena nahisi ni Alhamisi ijayo. Mjini Elemwa pale.
Ndio.
Kinanuka mbaya. Unajua nikishusha nashusha chupa.
Ndio.
But before sijafanya hivyo, nimefanya nini cha kufanya hata mtu aseme Gigy kweli birthday yake this time kakua. Mimi nataka watu waone ukuaji wangu.
Okay.
Sababu nishafanya mengi baba.
Okay, sasa mtu mwingine anaweza kahisi kwamba hii ni sehemu ya show yako, lakini wako wanaosema kwamba Gigy iko kwenye danger kwa kuexpose maisha yake kwenda kwenye TV, ile reality show.
Any danger is a danger is a danger. Because if you include your life with me, you will be in public. It's very dangerous. Because I'm a reality star and being real is not easy.
Yeah.
Watu hawajui. Unaweza ukasemaje mimi ni mkweli lakini pia sio mkweli. Mtu mkweli asemi mimi ni mkweli. Mimi watu wananiambia wenyewe ni mkweli. So if you think being close to me or my reality show is danger, it's danger because you are fake.
It's danger because you want me to pretend like luxury life. Nataka niwe sijui kinatoke makiwa. Nataka niwe mimi Pepe Kalle. Aka mimi Gigy wewe.
Marafiki zako wanakukwepa sana sasa hivi.
Na siwataki kuona. I think I don't have even friends.
Right now.
This is family. Kuna dada yangu, kuna family friends, hapa kuna ndugu sana. Ndio maana nikaona hata tuvae zetu vijora cause trust me, sija post chochote.
Uswahili fulani.
Na mimi birthday yangu ni kesho. You need to know that.
Yeah.
Leo ni siku ambayo nimeichagua. Inawezekana kesho hata mkaniona nimelala siku nzima. Alafu sina baya cause what I did is not easy to do.
Ndio.
Inawezekana wewe ukajiona mkubwa sana, ai niende mtaani. Mtoto mtaani ni so, yani unajua hujui uta communicate, but I feel like I can't communicate with them. Just be one of them.
Wewe Zari kuna namna amekuinspire kwa sababu mambo haya ya realities na nini.
Utaona wanakupokea. Zari? Hapana, hapana. I'm a real star. I'm a real star from the day natoka.
But she was a friend before.
She's still my friend. She's my sister. She's a successful woman. Huwezi kusema unataka beef na unataka mtu anapika miogo naambia miogo yako mibaya. Sasa mtu unajua Zari she's rich, yeah. So I don't really compete with the people. Najua Mungu aliwabariki. Nina compete wale ma competitor. Wewe una compete na mimi? Compete kufa. Me I don't compete. I can't go even try to. Zari amevuka sana. Kwa nafasi moja kwenye brand umri you can't. Kashafanya ambavyo mimi ndo naenda kuvifanya. Na Zari tukiongelea kama ameniinspire labda kwenye utoaji, Zari ana moyo sana wa kutoa pia namuonaga.
Okay.
Lakini kusema reality show kaka, bana we. Yeye kwani ni ana reality show na Young and Famous ni yake ni yao, mimi na yangu. Hivyo ya.
Kuna namna imekuweka kwenye matatizo na watu wako karibu kama ulivyosema before na huwataki marafiki.
Yes, imeniweka kwenye matatizo kwa namna moja wanahisi. Unajua binadamu ana roho mbaya sana na roho mbaya inakujaje pale unavyosema labda mimi niko behind.
Yeah, sure.
Sasa hivi niko in front of the camera. Nikiona fanya chochote. Kwa labda unaweza kaambia je, yo fulani nakuja kwako, lakini kuna kamera hapa. Hasa mbona unajiniambia unakuja na makamera? Do I have to inform you this is not a show, it's not a strategy, it's not a content by the it's a reality.
Not an interview. Yeah.
If nilikupigia, wewe ulijua, sio ulikuwa unanipokea. It's the same thing hata ingekuwa ina kamera. Lakini sio unakuta mtu akwambia, yani Gigy ananitumia, unatumika una nini? Mtu umekaa mashavu amekutoka kama unapuliza moto, mingendu kiakia kama mtoto wa ndege, unatumika akatu you are nothing. At least unaweza kuonekana kwenye reality yangu ukasema hey, huyu yupo. So na hiyo mentality wanao wasanii wengi. Ni wachache sana unaweza kukuta hawana na hawapendi kutrend kama Feza Kessy, mtu ambaye akatokea tu from nowhere akakusupport. Hata leo nikanishangaza sana Feza. Hata wewe klabu mwanangu uko wapi? It's your birthday, let's do something. Lakini unakuta wengi wetu tunaona tutamfaidisha Gigy, watu wataona niende pale wamuone Gigy wa thamani. Ah, mimi ni wa thamani, mimi ni wa juu. Mungu amenithaminisha. Mungu amenichagua. Jeje Mtundu. Yeah, ndio hivyo.
Una love sana na watoto eh. Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Napenda watoto sana, umejuaje? Nakuwaga niko addicted na watoto. I think sina tatizo la kuongeza mtoto, na tatizo la baba wa mtoto.
Okay. Bado hujapata chaguo sahihi la baba mwingine na mtoto.
Hapo kwenye baba. I think sijajua boyfriend wangu akiamua je, labda nitamzalia, lakini aniombe, anihitaji na anionyeshe nataka. Mimi sio saizi nibebe mimba. Unajua tu unajua nina kampeni pia sio ujanja inakuja karibuni kwa ajili ya mabinti. Watu ambao walishatumia mihadarati sana, watu ambao labda ndio wapo wanaanza, watu waliotumia pombe zikawaharibu. Kwa hiyo kampeni yangu ya sio ujanja itazungumzia pia kwenye hiyo engo ya mimba na wanafunzi au mimba na mapenzi. So unajua hata wanaume pia nyinyi mnakuaga kwenye physical abuse ya mjui eh? Na sio ujanja kwa mwanamke.
Tunateswa sana.
Mnateseka sana. Na sio wote wanajua. Kwa hiyo kwenye sio ujanja nitamwambia msichana kama una shida na mtoto zako, sababu wewe ni mama, uliumbwa hivyo na una kipawa. Sio unamzalia mwanaume ili awe wako. Na wengi wanafanya hivyo. Na tunaishia kwa masingle mother.
Kumbe
So right now I don't think nataka kumzalia mwanaume. Nikifikia stage nataka mtoto.
Sasa okay, fine, haina shida, tutaedit.
Say.
Sasa Gigy, status yako kwenye mahusiano sasa hivi ikoje? Tuko double, tuko single ama
I'm not single. Manager, niongee.
tumruhusu tu? Tuko kwenye penzi la mzungu ai. Nasikia sikia
Hapana, ni Mwafrika. Siwezi kukwambia nchi gani, ila ni Mwafrika, let me say labda ni Mtanzania.
Okay.
Tena mwenye ndui. Hilo vimba. Ha. So unajua ndui ukivaa t-shirt imekubana inatuna eh? Mwenye ndui na mwenye uwezo mzuri mashallah kunifanya nikawa mwanamke nikatulia, kwa sababu nisiwadanganye wa Tanzania, vitu vingi nilivyokuwa navifanya nyuma ni njaa, maisha, familia, ndugu. Kuna muda una sacrifice wewe udhalilike, wengine wapone, but kuna muda unafika unapata mwanaume anakuwa baba, anakuwa mlezi, anakusaidia pia na anakutoa kwenye jambo moja ambalo labda umepitia muda mrefu.
Pia nikitoa mwanaume tu kunisaidia, pia na mtu ambaye ananishauri mema, Zamaradi Mketema. Zamaradi kuamua tu kufanya reality show haikuwa rahisi, lakini kuamua kwa manager ni kitu ambacho siwezi kukichezea.
Ndio.
Unaelewa eh? Sababu maisha yangu sijai kumenejiwa mimi, unajua najimanage, wewe kujimanage, hujavaa mkanda wa kubana tumbo, hujavaa kiboksi, gauni la kushona na closet, makeup hujapaka, wigi za hamna hamna 400,000. So you know like kwa msanii ni ngumu peke yake, unahitaji watu. Lakini nani yuko tayari? Mi labda ni Diamond tu, sio Platinum, a a. Ni Diamond ambayo iko chini, huwezi kunipata kirahisi mpaka unichimbe sana. Utumie muda wako kunijua, ndo na utajua thamani yangu utakapofika wapi? Kwa Sonara. So I mean mimi niko kwa Sonara sasa hivi.
Jina la Platinum umelikataa sana hapa.
Anaijua thamani yangu.
Kwani kuna tatizo?
Platinum nani?
Umesema Diamond ameomba collab, sema sio Platinum.
Na Nasibu ni kaka, na hapa nilipo kuna jopo la watu wote hawataki kumdharau kwa sababu na nafasi yake kwenye nchi. Ila kwa mimi sio kaka yangu, ni kaka. Sio ndugu yangu.
Sio kaka yako.
Ni msanii mwenzangu ambaye tulikuwa tunapendana sana kama ndugu.
Ni mwanao mshikaji.
Yaani
Sasa hivi huo undugu umeisha.
hata mapenzi yanaisha, itakuwa urafiki au undugu. Ndugu yako wa kuzaliwa naye akakukataa. Mama yangu tu mimi si hivi naye kila muda. Who's Diamond then? Ni binadamu na kila mtu ana matakwa yake na maforoji yake. Kama kafollow moyo wake na kuamua kufanya anachokifanya muda huu na yuko kwenye furaha yake, mimi I'm happy for him. A thing is, do I hate him? No. I don't. Hicho ndo nachoangalia.
Kupa mwaliko kwenye moja event zake lazima utokee.
Napataga. Lakini siku hizi siko sana into events na mambo yangu ya kufanya na vitu vingi vya kufanya, nina content za kucreate, nina matangazo ya kwenda, nina maduka ya watu wananisubiria, nitangaze.
Okay. Yes.
So I just do something necessary. If it's not necessary, nishone gauni la 300,000, sijui 500,000, milioni sijui, nipake makeup 60,000 laki, nitoke hapo niweke ile nywele. Lakini unafika pale, unaweza ukasukumwa na wale mabodyguard. Ukasema, "Hey, nyie mnajua nimevaa mshono wa kubana." Unajua? Kwa you need to know unapohitajika sehemu na kuwepo, na ukihitajika utaitwa.
Yeah, sure.
Mimi na value na ni value. Ukinionyesha you need me to be there, of course honey, I'll be there. Sababu nikiwa there, I'm there. With my attitude, my love, my time, my outfit and everything you want me to do. And the drama, nataka kutrend because mimi mtu anavyonialika nataka ninga soko kiki bwana we.
Attitude zako kuna namna zinakusaidiaga ama zinakupunguzia ama zinakupoteza?
I born like this. I don't blame my attitude. Sijai kuilaumu attitude yangu. Nikikudharau nishakudharau. Nikikujambia nishakujambia, huwezi kurudisha shoes ndani. Nikikuchamba nishakuchamba, huwezi kurudisha maneno mdomoni. It's just matter of who am I. I don't take bullshit, you don't have to take it. Kama nakukosea na wewe nikosee sasa. Alafu ni makosa anavokosana. Oh, jamani mimi napenda. Sema end of the day I love this today.
Bana.
I swear I'm so happy.
Okay. By the way, mimi nakupongeza, wewe ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana magari na majina. Unalipa hela nyingi sana kila mwaka, Gigy Money.
Magari yangu na majina.
Princess.
Ya, na magari ya, unajua kuwa na gari nako ni shughuli, ila kuna wenye magari. Ni vizuri, tumehaso, tumetafuta hela, tumepambana.
Sure.
Hasa Mungu alitubariki ili tule sisi na familia zetu ndani? Hapana, alitubariki ili tuwaone na wengine wenye uhitaji. Mungu anampa binadamu afikishe kwa wengine, hakupi wewe ujifungie, no. Hata umaarufu, trust me. Kuna watu hawajawahi kujaribu tu wavae vinikabu vyao, aje hapa atoe.
Yeah.
Watu watapiga kelele jamani, they wanna see us. Sio kwa sababu hatuna hela. Sasa ni hatuna hela jamani. Ndo hatuna jamani. Wasinidanganye bwana, mimi nimekopa leo. Unajua hamna hela wasanii. Hakuna. Kwa sometimes tujage tu tuwaone hawa watu wana shida, wana uhitaji. Hawawezi kuja klabu, hawezi kuwa pia kwenye hizo event, hawezi kuja kwenye kibao kata kwa sababu kibao kata yeye anaona kama mtu anachezea chakula nyumbani kwake ana njaa.
Sure.
Si umenielewa? So speak of that, ningeomba sana wasanii wenzangu kama wanaweza, hata hatuwezi kusema watu serikali haiwaoni. Nawaona, lakini utafanyaje kama hatuna boma la kuweka watoto yatima au hatuna sehemu ya kuweka watu yatima? Wana nyumba zao, si ndio? Hawa ni wanaitwa watoto wa mitaani let's say, au homeless au watafutaji au wenye uhitaji au wahangaikaji, si ndio? Wahangaikaji inabidi tuwafuate.
Okay.
Umenielewa? Wewe hangaika pia umuone, uone mahangaiko yake, utajisikia vibaya, utajisikia vizuri, utafurahi nao na utajua kwamba mimi nina shida, mimi sina shida. Hawa wana shida, wanataka. Kuna muda tunamkufuru Mungu, mtu una gari, mbona nimechoka clown yangu, nataka range. Wewe, kuna mtu ana baskeli na kila saa ule uzi unatoka na paki. Na kuna mtu hana hiyo bicycle sasa. Mwenye baskeli mwenyewe analaumu. Hii nimechoka hii baskeli, lakini kuna mtu anatembea miguu anaona mjinga, babake ana baskeli yake kanatamba alafu haraka. So binadamu haturidhiki.
Yeah, sure.
If we have a time kwa kukumbuka watu wengine, tuitumie vizuri kwa sababu Kwa vijana vifo vimetuandama sana. Dunia tunaoishi, tunaenda tuna wazima, tunarudi tumeelewa, tunarudi na kifo mkononi. Si ndio hivyo? Yaani niende kwenye birthday sasa hivi tena nikalewe huko afu ninarudi kesho hospitali. No, I don't want to. Nataka ni enjoy, ni relax, ya watu wakifurahi, wakienda majumbani kwao, jua tu Gigy Money katupa pilau. Gigy kalipika alafu.
Mwenyewe.
So poa, nimepika wewe, tumepika wenyewe wote na ndugu zangu. Wewe sasa ningenunua vingapi?
Okay.
Kununua, unanunua vingapi?
Kanua vingi.
Ni hela nyingi pia ambayo ningewaletea wenyewe kama nataka kujifanya mimi tajiri. Si ndio? Yeah.
Ulisikika unasema kwamba wewe kwenye swala la pombe usiingiliwe kabisa, kwa maana huna mpango wa kuacha pombe. Hii ni starehe yako ambayo usiingiliwe.
Jamani, mbona mnaingia mambo hayo kwenye homeless people? Mnajua pombe sijui iliumbwa wakati wa jua au mvua. Yaani pombe kuna venye tutasema ukilewa sana unalalamika, usipoipata unasononeka. Yaani vitu vinafatana. Pombe ni kitu ambacho yani kwanza mwenyewe unaweza ukasikiza nyimbo kwanza asubuhi, ile ukinywa pombe ile nyimbo kama inaongezeka sauti. Sijui mnanielewa. So pombe iheshimiwe. Na mimi mtu anataka niache pombe, mtu kama ajenga pombe na kunywa mimi pombe na miaka 70. Wewe unakuja kuniambia masaa 24 tu niache. Hem, subiri kwanza nipe muda hata miaka 6. Kwenye hiyo 64 tutavumilia. But I think mpango wa kuacha pombe sina kwa sasa hivi, ila nimepunguza.
Okay.
Pombe inakujaga kwa nini? Stress, anxiety, mental illness. Nusu ya wabongo tunaumwa afya ya akili. Narudiaga hii kitu sana. Wangeni mimi sio bipolar.
Unaamini kwamba una bipolar?
Yule kukutana bipolar. Bipolar ni mtu ambaye kafika hapa kagawa chakula baadaye anaambia naomba chakula changu. Sio, umenielewa eh? Bipolar ni mtu ambaye anafanya wema mwenyewe baadaye anasema mmefuata nini hapa? Au mimi bipolar nimewaita nyinyi waandishi au niko na nyinyi au mmetokea nyama nyinyi akina nani wakati mimi najijua ni maarufu. That is bipolar.
Gigy, tumalize na hili hapa. Jana nilikuona kwa ni juzi uliposti kuhusu mama yako, ulikuwa na posti kwa sema kwamba hujawahi kujisikia vibaya kuposti teaser ikakushinda mpaka juzi ulivyokuja kuzungumza kama vile. Pengine labda leo ni birthday yako pia, ukalizungumza pia kwa sababu ni siku yako hii.
Yaani kuhusu mamangu mimi ndugu yangu ningemwacha tu. Mimi na mamangu ni kama marafiki more than being a mother and a daughter. Yaani mimi mamangu nahisi amenikuza kwenye mazingira ambayo yeye alikuwa anajua labda ananikomesha, ananitocha, mimi amenifundisha sana. Mimi mamangu amenipiga sana, honestly. Na hajawahi kupigwa mtoto kwenye familia yetu. Nimepigwa sana. Ila na mimi nimeishi kwa kuamini mamangu anipendi. Mpaka labda utu uzima unajaribu kuobserve. Na mamangu sio kiumbe rahisi kuishi naye kaka. Kwa mamangu ni binadamu ambaye ni kama mama wengine, lakini mamangu sio mama yako. Nikiongea hii kauli watu wangeielewa, wakainyambua, wakaichambua, afu akabaki mama yake Gigy ni mama yake. Cause you come and judge me, lakini ataniomba msamaha. Sababu anajua ananikosea. Na ningekuwa nimezaa Marekani, mimi mamangu sasa hivi ningemfunga. Ananikosea. Ila kwa Afrika, we mzazi anakosea vipi? Si umenielewa? Akosei. But to speak of my mom, nilimkosea kweli. Na namkoseaga sana. Nimeanza kumkosea mdogo. Si umenielewa? Lakini siamini yeye pia mzazi hajawahi kunikosea. Umenielewa? Ile siku nilikuwa na maghadhabu yangu, nilikuwa nimevurugwa na mambo yangu. Lakini mimi pia ni mtu ambaye nakoseaga bila kujua pa nakosea. Nikiona ndo naona nimezingua. Na ni mzuri kwenye kuomba msamaha hata wewe kaka. Nikijua hapa mimi nimezingua, mimi nakutafuta hata kinyamwambia mwanangu nimezingua, nisamehe. Yaani nina ile kitu kujirudi because I know tomorrow is not my day. Today is my day. Today is my winning. Tomorrow is God, Jah blessing and everything. Kwa ninapohisi nimemkosea na nimetambua namwambia, ila yeye sasa anaweza. Mamangu jamani, kama anaona interview ajifunze ka.
Sasa sema nikikumbuka kuna dress ulivaa katika ule usiku wa Harmonize, uliisifia sana ukasema Zamaradi si ndo alikuchagulia ile dress ile.
Yes.
Ulikipendea nini?
Bei yake nilishtuka, mimi siwezi kununua ile.
Una posti kama kiasi gani?
Ile gauni milioni 2 wewe. Nikasemaje? Kumbe ngoja hebu hivi mnanibana. Ngoja nataka kuongea kwanza nipumu. Kumbe haya magauni wanaovaa kina Zendaya, sijui Ariana Grande, haya magauni bei. Kwa sababu gani? Wewe hamna gauni na uzaje milioni 2 kodi ya mtu miezi 6 jamani. Na mimi ile nimevaa siku moja, lakini Zamaradi ni manager ambaye aliniambiaje? Ushavaa mibano mingi. Ushakuwa Gigy wa aina nyingi. Ushakuwa Gigy ambaye watu wanategemea. Yule bodaboda kakopa na anadaiwa. Unaendeshaje boda vile? Umenielewa? Jamani. Hiyo pikipiki poka poka. Mbona hatupokea?
So unajua kwenye mimi nimeshabanwa sana, nishavaa sana nguo za utupu. Na hisi hata brand yangu imekuzwa kwa kuwa mtupu ya. Nimetoka huko, si ndio? Lakini sio ujanja, hizo vitu pia vinapita na kuna muda unafika unaona dai la jamani nimevuka viunzi. Kama hadi hili nimelivuka, hakuna jipya la kuni surprise. Jamani naumwa macho, macho yangu yamejaa matongo tongo. Nimechoka. So it's matter of kwamba muda ambao nahisi alikuja kuni inspire, hakuni inspire tu kwa sababu ataka nivae gauni la kushona kubwa, aliniambia pia na kununulia nguo ambayo kwanza kibei nahisi hujai kuvaa. Mimi vile vitambaa navyovaga mimi naungaunga, ila nikiuleta interview naongezaga sifuri, ila pale nilinywea ile gauni kwani haiuziki na nataka. So I think anataka so anataka na mimi niko willingly kubadilisha brand yangu na maisha yangu, kwa sababu mbele kuna tisha. Mbele tunamhitaji sana Mungu, haswa vijana. Mtoto wa 2000 na mtoto wa 1900 na wa 2000 kazeeka. Kwa hiyo inabidi tu tuogope mwisho wetu. Tujitunze. Kama unapata muda sasa hivi kumkumbuka Mungu, mkumbuke mapema. Tusali kabla tujasaliwa. Hata hii kuja hapa pia ni moja, mimi kuna vitu napitia and nobody there. Kwa nini leo nifanye party nikaite nobody, everybody? So I think there's someone, somebody, some people ambao ndo hao.
Gigi, zungumza na watu wako ambao leo unasherehekea birthday yako kwa maana siku ya kesho, wote ambao wanakutazama
Yes. Watu gani?
Marafiki
Watu wetu
sasa,
zako, mashabiki
bwana hawa.
watu wote, mashabiki zako.
zako,
Marafiki zangu mimi.
ndugu zako basi.
Gigi Marcelo unawezana nao sana leo wanakuona.
No, mimi naweza kuongea na mwanaume zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana akili hafifu. Wanawake wana akili ndogo, wanawake wana wivu. Mimi sikwambii, simshangai mwanamke kwa sababu nikisema namshangaa mwanamke inabidi nimshangae mama yangu sana. Mwanamke ni mtu ambaye ubongo wake sijui mfupi. Mimi sina akili ya kike kabisa. Ndio maana niko hapa. Mwanamke anawaza niuze gari ninunue mpya, ila mimi siwazi, nawaza niongeze gari. Ni wanaume wanafanyaga hivyo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo saiko yangu kubwa ni wanaume, mabrother kama nyinyi, na Jonijo ndo mwanangu best friend BFF. Hapa anapoongea yuko kwenye ndege, natamani kuipeleka mbele ile ndege ya China ifike Dar for me. So kwa mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Bila nyinyi hata hizi interview zote hazina maana. Hata huyu viewer wa kwenye hii channel sasa hivi sidhani kama hata kama yeye atumheshimu ana umuhimu. Mimi namshukuru yeye na Mungu kwa kumweka hata pale ananiangalia, kwa sababu afya zetu ni mata. Na pia siwezi kusema asante ya kutosha, kwa sababu hapa nyinyi nataka mzime kamera niwashukuru na nyinyi. Out of mimi pia sio mtu wa kutenda wema nikauonyesha. Leo watu wameniomba.